Khadija, mambo vipi? Pasi na shaka unalitambua vyema jina lako na hata maana yake. Na kama sivyo, basi acha leo nikwambie. Jina lako ni zuri sana, na kulingana na utabiri wa wataalamu wa numerology, wanahitaji nambari yako ya bahati kuwa ni nambari 1. Siku zako za bahati zinatajwa kuwa ni Ijumaa na Jumatano, na rangi zako za bahati zinatajwa kuwa ni kijani na njano. Napata shaka sana, Khadija, wewe unaishabikia Simba au unaishabikia Yanga? Nimeweka utani kidogo kama kawaida yangu. Na tena nyewe wenye majina ya Khadija, basi ujue ni watu jeuri sana, ni watu wenye msimamo thabiti, ni watu mashuhuri, ni watu wenye uwezo wa kushawishi na kuamsha hisia za watu. Mnao uwezo mkubwa sana wa kutambua watu ambao wengi hawana, na ni watu msioridhika katika hali ya kimaisha, nyie wakina Khadija. Na zaidi ya yote, ujue jina la Khadija ni jina la kwanza kabisa la mke wa mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo maana ya jina lenu ni utu. Basi kama wewe ni Khadija au unaye rafiki yako anaitwa Khadija, komenti chochote kuhusiana na tabia zake. I am Topcent Classic.
Rapping Wesley Production.
Aisha, binti wa Kiislamu mwenye jina zuri lenye asili ya Kiarabu. Maana ya Aisha ni mtu aliye hai na mwenye afya. Hili ni jina la Kiislamu lililotokana na jina la mke mdogo wa Mtume Muhammad, Aisha, na ni miongoni mwa majina maarufu sana kwa wanawake wa Kiislamu. Namba za Aisha za bahati huwa ni 7 na rangi yake ya bahati huwa ni nyekundu. Aisha mwenye jina linaloanzia na herufi A ni mtu anayependa mambo makubwa, anajiamini na mwenye uwezo wa kutimiza malengo yake. Ni mtu ambaye mwenye tahadhari kubwa sana, ni mchangamfu, mpenda matukio, anapenda kuheshimiwa, anapenda mamlaka, lakini ni watu wenye kiburi sana na hasira kubwa. Na watu wenye majina yanayoanzia na herufi A basi wanaendana sana na mtu mwenye herufi E, Q, K, W, I, T, G na S. Anaitwa Aisha. Vipi, unaye jirani yako anayeitwa Aisha? I am Topcent Classic. Kumpa mtoto mchanga jina ni muhimu sana, kwani humpa utambulisho wa maisha yake yote. Lakini si tu jina, jina ambalo linaweza kuakisi uhalisia wa maisha yake. Na wazazi huwa waangalifu sana katika kipindi hiki cha kumchagulia mtoto jina. Leo acha nikusogezee maana ya jina la Rahma. Rahma ni jina zuri na linaloelezea sifa za utu. Maana jina la Rahma kwa wazungu wanasema ni mercy, grace and compassion, yani rehema, neema na huruma. Jina hili limetoka katika lugha ya Kiarabu na hutumiwa sana kwa msichana na limetajwa takriban mara 80 katika Qur'ani tukufu. Huyu ni msichana ambaye namba yake ya bahati huwa ni 5, lakini pia anahusishwa na namba 6, 15 na 24. Rahma hupendelea zaidi usalama wa kihisia na kifedha, na siku zao za bahati huwa ni Ijumaa na Jumatatu. Rangi zao za bahati zinatajwa kuwa ni nyeupe, kijani na bluu pia. Rahma. Wenye majina ya Rahma na herufi zinazoanzia na R ni watu wenye uvumilivu, wenye huruma, lakini ni wenye hasira za haraka sana. Muda wote wanakuwa ni wapenda amani. Herufi ya R inawakilisha nyota ya mashuke. Vipi, unaye ndugu yoyote anayeitwa Rahma? Au kuanzia sasa utampa mwanao jina la Rahma? I am Topcent Classic. Sabra ni jina maarufu la mtoto wa Kiislamu ambalo mara nyingi hupendelewa na wazazi. Lina maana nyingi tofauti tofauti, lakini zinazotajwa kuaminika ni pamoja na hizi. Sabra ni majina ya wanawake ambayo yanatajwa kuleta bahati nzuri sana katika maisha ya mtu. Kulingana na wataalamu na watabiri wa numerology, wanahitaji nambari ya bahati ya Sabra kuwa ni 2, lakini wapo ambao walihitaja namba 4. Siku za bahati kwa mtu mwenye jina la Sabra ni Ijumaa na Jumamosi. Rangi zinazotajwa kuwa ni rangi za bahati kwa Sabra ni bluu pamoja na nyeusi. Na tena ujue wenye herufi zinazoanzia na S wanatajwa kuwa ni watu ambao wenye mvuto mkali wa kuleta utajiri, ni watu wenye maamuzi ya ghafla na hupenda mageuzi makubwa. Huyu Sabra. Mimi ninaye rafiki anaitwa Sabra. Vipi wewe, yupo? Niambie tabia zake. Majina ni chanzo cha kutambuliwa Na jina lenye maana huongeza haiba ya mtu binafsi. Majina fulani huleta bahati nzuri katika maisha ya mtu. Na leo acha nikusogezee maana ya jina la Asia. Asia linatajwa kuwa na maana nyingi kulingana na mataifa mbalimbali duniani, lakini maana kubwa na za kuaminika zinatajwa kuwa ni hizi. Jina la Asia linahesabiwa kati ya majina ya msichana wa Kiislamu, lakini zaidi linatajwa pia kwa Wakristo. Asia inatokana na lugha ya Kiarabu. Nambari ya bahati kwa Asia ni namba 8. Asili ya jina la Asia linamaanisha uaminifu, mwanga wa matumaini, kujiamini na kuaminika, huku siku zao za bahati zikitajwa kuwa ni Jumanne na Alhamis. Rangi zinazoweza kuwafaa watu wenye majina ya Asia ni pamoja na nyekundu na zambarau. Jina zuri la maana hupamba utu wa mtoto. Jina la Asia ni jina maarufu kwa watoto wa Kiislamu na mara nyingi hupendelewa na wazazi, lakini pia kwa upande wa Kikristo. Maana ya Asia ni imani pia kwa namna nyingine, mwale wa matumaini. Na huyu Asia ni mtu anayependa kufanya mambo makubwa pia, anajiamini na ana uwezo wa kutimiza malengo yake. Ni mtu wa tahadhari sana, mchangamfu, mpenda matukio, lakini anapenda sana kuheshimiwa, anapenda sana mamlaka, ana kiburi na zaidi ana hasira. I am Topcent Classic. Nyie hapo mtaani mnamtambua kama Feti. Ndiye huyu Fatima, ama wengine hupenda kumuita Fatuma. Yes, Feti, mambo vipi? Acha mimi leo nianzie na nambari yako ya bahati kulingana na wataalamu wa numerology. Wao wanasema nambari 9, hiyo ndio namba ya bahati kwenye jina lako. Na Alhamisi na Jumanne ndizo zinazotajwa kuwa siku za bahati kwako. Umesikia Feti? Rangi ya njano, kijani pamoja na nyekundu, hizo ndizo rangi za bahati kwako wewe. Nikuchombeze kidogo. Wewe unaweza kushabikia kati ya Simba ama Yanga, ni mapenzi yako tu. Wewe ni mkarimu, mwenye kupenda nyumbani, mkarimu mwenye urafiki, na kwa kuwa unawajibika vyema, basi wewe ni mratibu mzuri wa masuala ya kijamii. Lakini pia wanatuambia una huruma kwa wengine, hizo ni sifa zako kuu. Fatuma, wewe si ni binti wa Kiislamu? Basi nikukumbushe jina hilo pia lilitumia binti wa Mtume Muhammad. Halafu Feti, nikwambie kitu kingine, watu wenye herufi za jina lako wanatajwa kuwa ni watu wenye mapenzi na huruma, wenye roho nzuri na wana uwezo wa kuwafariji watu. Ni watetezi wa watu, lakini mnatajwa kuwa na huzuni sana na ni wazito kufanya maamuzi. Vipi, unaye ndugu yako ama jirani yako anayeitwa Feti? Komenti hapa alafu niambie tabia zake. I am Topcent Classic. Assalamu alaikum Feti. Salma, mambo? I hope uko poa kabisa. Assalamu alaikum Salma. Salma, leo naomba dakika moja tu nizungumze na wewe. Hivi unatambua jina lako ni jina ambalo kwanza lugha yake asili ni lugha ya Kiarabu, halafu Salma inamaanisha peace. Kwa sisi Waswahili tunasema amani, lakini pia ni jina ambalo Waajemi wanalitumia na wao wanasema maana yake ni sweetheart, yani mpenzi. Sitaona ajabu sana kuona kina Salma ni watu wanaopendelewa sana majina mazuri kwenye mahusiano. Sweetheart, baby, honey, kipenzi, mamangu na majina mengineyo. Tukikutana mtaani Salma, nikikwambia unipe 5 basi nipe tu. Si ndio? Naweza pata bahati kupitia wewe, maana 5 ndiyo inayotajwa kuwa nambari yako ya bahati. Lakini Salma, ujue Ijumaa na Jumatatu ndo siku zako wewe za bahati. Basi nikukumbushe rangi ya bluu na kijani pamoja na nyeupe, hizo ndizo zinazotajwa kuwa nambari zako za bahati. Salma, mpenzi wako huwa anakuita majina mazuri. I am Topcent Classic.
Rapping Wesley Production.
Firdaus ni jina la msichana wa Kiislamu ambalo asili yake ni lugha ya Kiarabu, na kulingana na utaalamu na utabiri wa watu wa numerology, nambari ya bahati ya Firdaus inatajwa kuwa ni namba 8, na majina ya Firdaus kwa Kiingereza ni Garden and Paradise, yani bustani na paradiso. Watu wanaamini kuwa siku zao za bahati kulingana na majina yao basi huwa ni Alhamis pamoja na Jumanne. Hizo ni siku ambazo zinawapendeza zaidi, yani siku za bahati kwao.
Mara nyingi Firdaus rangi zao za bahati huwa ni njano, kijani na nyekundu. Huyu anaweza kushabikia timu yoyote kati ya Simba na Yanga. Hapo nimeweka utani kidogo. Lakini Firdaus ni jina maarufu sana kutoka kwenye kamusi mbalimbali na linatajwa kuwa limetafutwa na watu zaidi ya mara 70,841. Firdaus wao wanatajwa kuwa ni watu wenye mapenzi, huruma, roho nzuri na ana uwezo wa kuwafariji watu, ni mtetezi wa watu wenye huzuni, lakini ni mzito wa kufanya maamuzi. Huyu Firdaus. Vipi, hili linaweza kukufaa kwa mwanao?